العباد حائل، جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل، حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل، فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الشريك والشبيه والمماثل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وبرسالة الحق حامل، العربي القرشي الأمي الذي لم تنجب مثله القبائل. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون، وأجره عندك غير ممنون، وطريق الجنة باتباعه مضمون، وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر الحبيب عندهم عليه يصلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu ya salatul Jumua. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuingia katika moja ya miezi ambayo kwamba inaitwa al-ashhurul hurum, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum al-aya. Miezi mitakatifu kama hini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia wasia mmoja, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika haya masiku matakatifu. Musizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, na musizidhulumu nafsi zenu kwa kutofanya taa. Kama al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kueleza fala tadhlimu fihinna anfusakum, alipokuwa anaeleza dhulmu nafs, mtu kuidhulumu nafsi yake, asema an tuhaqiqa li nafsika shahwatan ajila lituwarithaha shaqaan daima. Asema dhulmu nafs, mtu kuidhulumu nafsi yake, an tuhaqiqa li nafsika shahwatan ajila, ni ujiandalie na ujihakikishie matamanio kwa wakati mfupi. Utamaasi Mwenyezi Mungu kwa wakati mfupi. Kama utazini, utazini kwa wakati mfupi. Utaiba, utadhulumu, zote utazifanya kwa wakati mfupi. Lituwarithaha shaqaan daima, malipo yake ni uovu wa milele. Malipo ya ile zinaa uliyoifanya kwa muda mfupi, malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uovu wa milele. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Waislamu katika masiku kama haya tuitumie hii ni fursa, tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusu al-asabiyya, tutazungumzia kuhusu ukabila, tribalism. Ukabila ni katika sifa ama ni katika mambo ambayo kwamba yameharibu nchi za watu, yameharibu miji za watu, yameharibu stability za serikali nzima kwa sababu ya asabia, kwa sababu ya mtu kuwa ni mkabila. Ni lazima tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi sote. Hakuna mmoja wetu ana ikhtiyar kwa ile njia ama lile kabila ambalo kwamba ataka Mwenyezi Mungu amuumbe ndani yake, wala ile shakli ambayo kwamba anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala amuumbe ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sote tofauti. Wako ambao kwamba ni warefu, wako ambao kwamba ni wafupi, wako ambao kwamba ni weupe, wako ambao kwamba ni weusi. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja na kabila lake, kila mmoja ana nasaba yake, kila mmoja ana marji'i yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja na kabila lake. Kwa hivyo kila mmoja ana uhuru na kila mmoja ana tafahur, kila mmoja anajiona juu ya kabila lake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam na Uislamu ulialij suala la kabila na iliweka kando watu kubaguana kwa sababu ya rangi zao, watu kubaguana kwa sababu ya kabila zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaondoa yote haya. Abu Dharr Al-Ghaffari wakati mmoja alikuwa ana quarrel na Bilal ibn Rabah. Katika mazungumzo yao Abu Dharr akamwita Bilal radhiyallahu anhu yabna sauda. Akamwita nini? Yabna sauda, ewe mwanamume ambaye kwamba, ewe mtu ambaye kwamba umezalikana na mwanamke mwenye rangi nyeusi. Yabna sauda, mwanamume ambaye kwamba ama mtu ambaye kwamba amezalikana na mwanamke mwenye rangi nyeusi. Habari ikafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Dharr, atuayirunahu bi ummihi, aayartahu bi ummihi, hivi leo wamtia ila kwa sababu ya mamake? Hivi leo unamdharau kwa sababu mamake ni mweusi? Leo wewe wamdharau. Innaka rajulun fika jahiliya, hakika yako wewe ni mtu ambaye kwamba ndani yako kunazo chembe chembe za jahiliya. Angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomaliza ukabila, alivyomaliza racism. Hakuna kumdharau mtu kwa sababu ya rangi ya ngozi yake. Aayartahu bi ummi, hivi wamtia ila, wamtia doa, wamdharau kwa sababu mamake ni mweusi. Innaka rajulun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwamba una ujahil bado ndani yako. Ikaja katika riwayat ya kwamba Abu Dharr akaeka shavu lake katika ardhi, akamwambia Sayyiduna Bilal ibn Rabah, kanyaga kichwa changu, mimi bado nina chembe chembe za jahiliya, mimi bado ujahilia haujanitoka. Hivi ndivyo walikuwa sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakikosolewa wanakubali makosa yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika scenario kama hii anatufundisha ya kwamba hakuna kumdharau mtu rangi ya ngozi yake, kama tunavyoona katika dunia leo namna watu wanavyodharauliwa rangi za ngozi zao. Wengi wetu tuangalia mipira, mara ngapi gemu ya mpira imesimamishwa kwa sababu mmoja katika wachezaji wale mafans wanatoa sauti za tumbili, wanatoa chants za racism. Mara ngapi mpira umesimamishwa? Kwa hivyo yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaalij, ameyapatia dawa yake ya kwamba hakuna kumtia ila mtu yoyote kwa sababu ya rangi ya ngozi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laisa minna man daa ila asabiyatin au qatala ala asabiyatin au mata ala asabiyatin. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuhusu sisi Waislamu, laisa minna, si miongoni mwetu sisi Waislamu, man daa ila asabiyatin, yule ambaye kwamba atalingania juu ya ukabila, yule ambaye kwamba atapeana priority kwa ukabila kuliko kupeana priority kwa Uislamu, laisa minna, mtu kama huyu si miongoni mwetu sisi. Walaysa minna man qatala ala asabiyya, na si miongoni mwetu sisi Waislamu yule atakayepigana kwa sababu ya ukabila. Ikawa wewe unapigana na mwenzako, mkiulizwa sababu kwa nini mwapigana, ah, yule si kabila letu, mimi ni kabila hili, yule ni kabila lile. Laisa minna man qatala ala asabiyatin. Na hili jambo tumeliona hapa Kenya, kama tutakumbuka mwaka wa 2007 post election violence, sababu yake ni nini? Baada ya incitement kutoka kwa politicians ni ukabila. Baada ya watu kujazwa maneno na viongozi wao, sababu kwa nini kulikuwa na umwagikaji damu mwingi ni kwa sababu ya ukabila. Kabila hili limeshinda, wanapigana na kabila lingine, chuki imejazwa. Na Waislamu wangapi walijihusisha na vita kama vile? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laisa minna man mata ala man qatala ala asabiyatin. Na jambo la tatu, laisa minna man mata ala asabiyatin, si katika sisi Waislamu yule ambaye kwamba atakufa kwa sababu ya ukabila. Ukiulizwa kwa nini huyu ameuawa ama kwa nini huyu amekufa, sababu ambazo kwamba zimepelekea yeye kufa ni kwa sababu alikuwa ukabila wake. Sisi ikhwata al-imani wal-Islam, Uislamu ni dini inayotukusanya. Kabila haliwezi kutupeleka mbele, lakini Uislamu unaweza kutupeleka mbele. Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghayna al-'izzata min ghayri al-Islam adhallana Allah. Asema nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bil-Islam, Mwenyezi Mungu ameinua daraja zetu kwa sababu sisi ni Waislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairi al-islam adhallana Allah, wakati wowote tutakapotafuta kuinuliwa daraja, tutakapotafuta maendeleo katika njia isokuwa ya Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanatafuta ukubwa kwa sababu ya makabila yao na wao ni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhalilisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, auha Allahu ilayya an tawadha'u hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, auha Allahu ilayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniteremshia wahi, an tawadha'u, kwamba tuwe na tawadhu, tuwe ni wanyenyekevu, hatta la yabghi ahadun ala ahad, ili ifike daraja ya kwamba mtu hatomdhulumu mwenzake kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya rangi ya ngozi yake. La yabghi ahadun ala ahad, mtu hatomdhulumu mwenzake kwa sababu Ya chochote katika kheri alokuwa nayo, ima ni kabila lake, ima ni uongozi wake, ima ni rangi ya ngozi yake. Wala yafkhara ahadun ala ahad, wala asijifakhiri mtu juu ya mtu mwingine. Mara ngapi tunasikia mtu anasema, wanijua mimi ni nani? Wanijua mimi ni nani? Wanijua naweza kukupoteza wewe, wajua mimi naweza kukufanya kadha wa kadha. Mtu anajifakhiri kwa sababu ana pesa, anajifakhiri kwa sababu ana cheo, anajifakhiri kwa sababu kabila lake ni kabila tukufu. Angalia namna wanavyodharau watu, na hii ni tabia ya shaitani. Shaitani alipoambiwa usjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar, alipoulizwa kwa nini haukusujudu, akasema ana khairun minhu khalaqtani min narin khalaqtahu min tin, vipi nitamsujudia mwanadamu, mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min narin khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokamana na moto na umemuumba yeye mwanadamu kutokamana na udongo mchanga. Angalia namna iftikhar na takabbur ilivyomchanganya akili mpaka Iblis. Nani alomwambia Iblis moto ni bora kuliko mchanga? Nani alomwambia? Na wakati ya kwamba moto katika njia ya kuzima moto ni kutumia mchanga. Sasa vipi yeye anasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu mwanadamu? Ukienda katika petrol station utakuta kuna bucket pale ya mchanga. Kazi yake ni nini? Moto ukianza ule mdogo inarushiwa, moto uzimiki. Kwa hivyo yeye anasema ana khairun minhu. Na sisi binadamu tuna tabia hiyo, tukiwa tunaketi kati yetu tunajifakhiri, mimi ni mbora kuliko wewe kwa sababu ya kabila langu. Wakati mmoja Saad ibn Abi Waqas alikuwa na maneno na Salman al-Farisi, wakawa wameketi masahaba pamoja, akiwemo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa Saad ibn Abi Waqas akataka kuonesha utukufu wa makabila yao, na akawa amemlenga Salman al-Farisi kwa sababu Salman al-Farisi si Mwarabu. Akawa anawaambia masahaba walioketi pale, taja nasaba yako. Sasa sahaba anataja nasaba yake, mwingine anataja nasaba yake, mwingine anataja nasaba yake, ikafika kwa Salman al-Farisi. Ilipofika kwa Salman al-Farisi, Salman al-Farisi akasema, mimi sina baba katika Uislamu, lakini jina langu ni Salman ibn al-Islam. Jina langu mimi ni Salman, kijana ya Uislamu ama kijana wa Uislamu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema ya kwamba kabila letu la kina Khattab lilikuwa ni kabila ambalo kwamba ni tukufu wakati wa jahiliya kwa Makuraish, na mimi leo kama vile Salman al-Farisi ni Salman ibn al-Islam, na mimi ni Umar ibn al-Islam akhu Salman ibn al-Islam. Mimi leo jina langu ni Umar ibn al-Islam, ndugu yake Salman ibn al-Islam. Angalia namna masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanataka kuondoa ukabila, watu kujifakhirisha na makabila yao, watu kujitukuza na makabila yao, watu kujitenga na makabila yao. Uislamu ni dini pekee ambayo kwamba imemkusanya Bilal ibn Rabah al-Habashi, Suhaib ar-Rumi, Salman al-Farisi, Abu Bakar ibn as-Siddiq. Kivipi? Bilal ibn Rabah al-Habashi, Mwafrika kutoka Afrika, Suhaib ar-Rumi kutoka Rome, Europe, Salman al-Farisi kutoka Persia, Asia, na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu kutoka bara la Kiarabu. Ndiyo dini peke yake. Katika dini zingine utakuta kuna makanisa waambiwa ni ya white, kuna makanisa waambiwa ni ya blacks, lakini Uislamu ni all inclusive. Uwe ni mweusi, uwe ni mweupe, uwe ni kabila lolote liwalo. Hapa katika msikiti wetu anaweza kuja Mfursi azungumze na tumkubali, anaweza kuja Mwafrika azungumze na tumkubali, anaweza kuja European azungumze na tumkubali. Yote ni kuonesha namna Uislamu ulivyoondoa masala yanayofungamana na ukabila. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, lazima tujiepushe na ukabila, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii makabila yetu wala haangalii rangi ya ngozi zetu, anaangalia nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii miili yetu, lakini anaangalia nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimebeba nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba nimewaumba nyinyi mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Hakuna katikati, hakuna LGBTQ, watazimaliza alfabeti zote, lakini hakuna katikati, ni mume na mke. Hata huyo rais wa Amerika ambao kwamba amechagulia asema ni male na female, hakuna in between. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu ametudiversify, ametuumba different nations, different tribes, different skin colors, litaarafu, ili tupate kujuana, sio litafakharu, ili tupate kujifakhirisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Litaarafu, ili mupate kujuana, sio ili mupate kujifakhirisha. Just imagine ingekuwa sote hapa ala sabili almithali ni Waarabu, ama dunia nzima watu wote wangelikuwa ni Waarabu, kungeliishi vipi? Maisha yangelikuwa interesting vipi? Ama sote ni Wahindi, ama sote ni Wakikuyu, ama sote ni Wajaluo, kungeliketika vipi duniani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mupate kujuana, wale ni kabila fulani, wale ni jamaa fulani. Lakini la muhimu, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye kwamba ni mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye takwa, ni yule mwenye ukuruba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kabila halijalishi, rangi ya ngozi yako haijalishi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Tukimalizia, tunamaliza na kisa cha almar'atu almakhzumiyya. Kisa kama hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoa ukabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoa corruption. Lau viongozi wa dunia wataitumia hadithi kama hini, wataondoa ukabila na wataondoa corruption. Wakati mmoja aliiba almar'atu almakhzumiyya. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba anatoka katika prominent tribes, katika tribes za Kiquraish. Wakati mmoja aliiba, na kawaida anayeiba nakatwa mkono.
Sasa kabila lao ama Makuraishi, ili kuepuka aibu ya kwamba yule mwanamke akionekana hana mkono, watu wataulizana kwa nini hana mkono, wataambiwa aliiba. Sasa wakataka kuepuka aibu, sema tutafute mtu ambaye kwamba yuko karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aende amwambie asikatwe mkono, aende akamshufaie. Akatafutwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid alikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usama ibn Zaid akakubali, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika, akamwambia Usama ibn Zaid, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivi wewe Usama ibn Zaid wajua dini yetu yasema nini kuhusu anayeiba? Vipi waja kwangu wataka huyu aloiba asikatwe mkono? Atashfa'u fi haddin min hududillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita masahaba wake, akawakusanya, akawaambia ayuha nnas, innama ahlaka alladhina qablakum annahum idha saraqa minhum ash-sharifu tarakuhu wa idha saraqa minhum ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aymu Allah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Asema ayuha nnas, enyi watu, innama ahlaka alladhina qablakum, hakika si lengine wameangamia umma waliokuwa kabla yenu. Kwa nini wameangamia? Annahum, kuwa wao, idha saraka minhum sharifu tarakuhu, anapoiba a prominent person wanamwacha. Mtu mwenye kabila linalojulikana, mtu mwenye cheo inayojulikana, pindi anapoiba tarakuhu, walimwacha. Kama vile leo tunavyofanya katika maserikali zetu, katika jamii zetu, anapofanya makosa a prominent person anaachwa. Lakini wa idha saraka minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi alhadda, anapoiba mtu mnyonge, hana wa kumtetea, hana wa kumsimamia, aqamu alayhi alhadda, watu humsimamishia haddi. Angalia mfano mdogo tu, watu waiba mabilioni na mabilioni hawatiwi jela, lakini jela zetu zimejaa petty offenders. Mtu ameiba kuku, sijui mtu ameiba nini. Hata sisi Waislamu, mtu akiiba viatu pale kiama kitasimama, hicho kichapo atakachokipata Allahu a'lam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wameangamia waliotangulia, kwa sababu pindi anapoiba mtu ambaye kwamba atoka katika kabila linalojulikana, tarakuhu, walimwacha. Wa idha saraka minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi alhadda, wanamsimamishia hadd. Wa aimu Allah, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata, lau Fatima binta Muhammadin, mtoto wangu mimi Rasulullahi, sarakat, ataiba, laqata'tu yadaha, wallahi nitaukata mkono wake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoa ukabila, asema mtoto wangu. Tujiulize, kuna msichana ambaye kwamba amfikia Sayyidatuna Fatima? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lau huyu mtoto wangu ataiba, wallahi nitaukata mkono wake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.